بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Umdatul Ahkami cha al-Imam Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Jamma'ili al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Bado tuko kwenye kitabu as-salah, babu sujudi sahwi. An Muhammad bin Sirin, imepokewa kutoka kwa Muhammad bin Sirin maula wa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Muhammad bin Sirin amefariki mwaka 120. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي, alituswalisha sisi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama moja ya swala mbili za mchana, wakati wa jioni, yani ashi ni minazawali ila al-ghurub, ni wakati kutokea wakati wa kupinduka jua kuingia dhuhuri mpaka kuzama jua, wakati wote huo huitwa al-ashi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaswalisha masahaba moja katika swala hizi za mchana za al-ashi, au kipindi cha jioni au kipindi cha mchana, imma dhuhuri au al-asr. Qala Ibn Sirin wasamaha Abu Huraira, amesema Abu Ibn Sirin aliitaja na aliitaja Abu Huraira, walakin nasitu ana, lakin lisahau mimi, lakin nasitu ana, lakin lisahau mimi. Qala fasalla bina rak'atayn, amesema qala, akasema fasalla bina rak'atayn, akatuswalisha sisi rakaa mbili, thumma sallam, kisha akatoa salamu. Swala ilikuwa ni ya dhuhuri au asr, akaswalisha rakaa mbili akatoa salamu. Faqama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, akasimama kuendea ubao uliowekwa katika msikiti. Palikuwa pana ubao mbele pale, akaenda akasimama mahali pale. Faqama ila khashabatin, akasimama kuendea ubao ma'rudatin, wenye kuwekwa, uliowekwa, fil masjid, msikitini. Fattaka alaiha, akaegemea juu yake, akauegemea ule ubao. Kaannahu ghadban, kana kwamba yeye ni mwenye ghadhab. Kaannahu ghadban, kana kwamba yeye ni mwenye ghadhab, kwa katika hali kama amekasirika, sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, na akauweka mkono wake wa kuume juu ya kushoto. Washabbaka baina asabi'ihi, na akapachanisha baina ya vidole vyake, akaingiza vidole vyake, tashbiku al-asabi', yani adkhala ba'daha fi ba'd, aliingiza vidole vyake baadhi yake kwenye baadhi nyingine. Kwa hiyo fashabbaka washabbaka baina asabi'ihi, na akapachanisha baina ya vidole vyake. Wa kharajat as-sar'anu min abwab al-masjid, na wakatoka wenye haraka. As-sar'anu bifathi sin war-ra, wakatoka wenye haraka kwenye milango ya misikiti, wale walikuwa na haraka zao wakatoka. Faqalu, wakawa wanasema, wananong'onezana sasa, watu wanaambizana, kasuratis sala, imekuwa fupi swala au imepungua swala. Kasuratis sala, imepungua swala. Wa fil qaumi, na hali ya kuwa kuna katika watu, Wa fil qaumi, na hali ya kuwa wapo katika watu, Abu Bakr wa Umar, alikuwepo Abu Bakar, alikuwepo na Umar. Fahaba an yukallima, wakaogopa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, khafa ijlalan lahu wa ta'dhima, wakaogopa kumsemesha kwa kumheshimu na kumuadhimisha. Fahaba an yukallimahu, wakaogopa kumsemesha. Wa fil qaumi rajulun, na kuna katika watu mtu mmoja, fi yadayhi tulun, kuna katika mikono yake urefu, yuqalu lahu dhul yadayn, anaitwa dhul yadayn. Kulikuwa na mtu mmoja akiitwa dhul yadayn. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anasita am qasurati salatu, je, umesahau au imefupishwa swala? Umesahau au imefupika swala, imepungua swala? Labda imekuja aya imetuambia kwamba swala sasa iswali pungufu, badala rakaa 4 rakaa 2. Sasa umesahau au imepungua swala? Faqala lam ansa wa lam tuqsar, akasema sikusahau wala haikupunguzwa. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akama yaqulu dhul yadayn, je, ni kama anavyosema dhul yadayn? Faqalu na'am, wakasema ndiyo. Fataqaddama fasalla ma tarak, akasogea mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali kile alichokiacha, kwa zilikuwa zimebaki rakaa mbili akazimalizia. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Thumma kabbara, kisha akasema Allahu akbar, akakabbir Allahu akbar. Wasajada mithla sujudihi, akasujudu mfano wa sijida yake, yani sijida yake ya swala, au atwala, au ndefu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake. Fakabbar, akakabbir, yani akasema Allahu akbar. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi, kisha akakabbiri tena akasujudu mfano wa sijida yake, au atwala, au ndefu zaidi. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake akakabbir. Kwa hiyo alitoa salamu kisha akasujudu sijidatu sahwi. Farubbama saaluhu, huenda walimuuliza. Farubbama saaluhu, huenda walimuuliza. Saalu aniruwat, wale wapokezi walimuuliza Muhammad bin Sirin. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Yani baada zile sijida mbili za sahu alitoa salamu, walimuuliza hivyo. Qal, akasema Ibn Sirin. Ibn Sirin akasema kuwajibu swali lao, fanubitu, nimepewa habari. Fanubitu ay khubirtu, nubitu ay khubirtu, nimepewa habari anna Imran ibn Husayn qala, kwamba Imran ibn Husayn alisema thumma sallam, kisha alitoa salamu. Hii habari hii inakuwa ina ihtimali, lakini hii ya Imran bin Husayn inawezekana katika tukio hili au inawezekana katika lile tukio jingine la Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoa salamu katika raka ya tatu katika swala la asr. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ana matukio katika jambo hili tofauti tofauti, lakini hili tunalizungumzia hapa, alitoa salamu kwanza alafu ndio akasujudi sijda sahwi. Si ndio hivyo alivyoandika kitabu vyenu vimesema hivyo, thumma sallam thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi au atwala thumma rafa'a ra'sahu fakabbara thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi au atwal thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara. Ilianza salamu kwanza, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na ufafanuzi katika masala haya. Al-ashi ma baina zawali ash-shams ila ghurubiha, al-ashi ni wakati uliopo baina ya kuondoka jua na kuzama kwake mpaka kuzama kwake. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wasabbih bihamdi rabbika bil-ashi wal-ibkar, na litakase msabbih pamoja na kumhimidi Mola wako wakati wa mchana na wakati wa asubuhi. Al-ibkar ni ule wakati wa asubuhi. An Abdullah bin Buhainata radiyallahu anhu wa kana min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Buhaina radiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam salla bihim adh-dhuhra, aliwasalisha wao swala ya dhuhuri. Faqama fi rak'atayn al-ulayayn wa lam yajlis, akasimama katika rakaa mbili za mwanzo na hakukaa. Alisahau, badala ya kukaa akasimama, kukaa tashahud. Faqama an-nasu ma'ahu, wakasimama watu pamoja na yeye. Hatta idha qada as-salah, mpaka alipokwisha swali, alipomaliza swala. Wantadhara an-nasu taslimahu, na wakangojea watu salamu yake. Kabbar wa huwa jalis, akasema Allahu akbar, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa. Fasajada sajdatain, akasujudu sijida mbili, kabla an yusallim, kabla ya kutoa salamu. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Sijidatu sahwi ni sijida mbili ambazo zimewekwa katika sheria kwa sababu ya kusahau, na kusahau kupo, na mtu anaposahau basi hana lawama wala haandikiwi dhambi, kwa sababu jambo hili la kusahau haliji kwa khiari ya mwanadamu na hapana taklifu hapo. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alipoelezea hali ya waumini walipokuwa wakimuomba Mola wao kwenye kauli mwishoni mwa surati al-Baqara, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu sisi tukisahau au tukikosea. Allah tabaraka wa taala sema qad fa'altu, katika hadithi al-Qudsi, nimefanya hivyo, nimewasamehe. Kwa hiyo kusahau kwa maana ya kupitikiwa na akili, ukasahau jambo ni jambo ni katika nyudhuru za kisheria. Ama sahau kwa maana ya kupuuza, hiyo inasababisha ni katika mambo ya madhambi. Mtu anaweza akapuuza jambo akaliacha tu. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, pale sahun kwa maana kwamba wenye kupuuza. Sasa swala kusahau limemtokea yoyote, manabii, al-anbiya wal mursalin, yamewatokea hayo mambo, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu tu watakuja tashwishi kwamba ahlu sunna wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahau, huku ni kumnasibishia upungufu, wanawalaumu ahlu sunna. Kumbe vile vitabu vyao vya kutegemewa vyathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahau. Na nakusudia Ashia Rafidha kwenye vitabu vyao, kwenye Tahdhib na vitabu vinginevyo vaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasahau, na hadithi kama hii ya Dhul Yadayn imo kwenye vitabu vyao. Kwa ni jambo ambalo limethibiti kwa maandiko, lipo. Sasa ziko sura kama nne za kusahau katika swala. Mtu anaweza akasahau akapunguza swala, kama hadithi ya Abdullah ibn Malik bin Buhaina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatu dhuhuri, halafu hakukaa tashahud, akasimama. Kwa pana upungufu pale. Upungufu uko wapi? Aliacha kukaa tashahud. Unaelewa? Salatu dhuhuri ina tashahudi mbili, ya kwanza baada ya rakaa mbili, halafu ya mwisho. Sasa ile ya kwanza hakuikaa, kwa hiyo swala itakuwa imepatwa na upungufu. Hii ni sura moja. Na sura nyingine sahau inaweza ikaja katika upande wa ziada. Imekuja hadithi kwamba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi ni muttafaqun alayhi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha masahaba zake salatu dhuhuri rakaa tano. Rakaa tano aliwaswalisha.
Kisha akatoa salamu. Baada ya hapo watu kamuuliza, akaambiwa Rasulullah, umeswali rakaa tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam akageuza mguu wake vizuri akaelekea kibla, akasujudi sijda mbili, kisha akatoa salamu. Akatoa salamu baada ya sijda sahwi akatoa salamu. Sura nyingine ni shaka katika ziada au pungufu, nimezidisha au nimepunguza. Sasa kama ikiwa hakuna moja katika hilo lilikuwa na nguvu, inawezekana ikawa bado hakuna, yani una wasiwasi, una shaka katika hilo, alafu hakuna lilikuwa na nguvu. Sasa na yamtokea mtu kwamba mimi nimeswali rakaa tano au ni rakaa hii ni rakaa ya nne au ni rakaa ya tatu, inawezekana hiyo. Kwa hiyo una wasiwasi hii ya nne au ya tatu, sheria ya kuambia sema ya tatu, unafahamu? Sasa shaka kama hii, atakapotia shaka mmoja wenu katika swala yake, alafu akawa hajui ameswali rakaa ngapi, ni tatu au nne, basi aondoshe ile shaka, aseme pungufu kwamba ni tatu mathalan, kisha atasujudu sijda sahwi baada ya kutoa salamu. Kama akiwa alivyoswali ni nne, basi imekuwa amepatia. Kama itakapokuwa ameswali hiyo aliyoswali, kumbe ilikuwa badala kusema tatu ilikuwa ni nne, akaswali tano, basi itakuwa imemtakia shafaa, imemwombea swala yake hiyo, na itakuwa umemchukiza sheitani. Kadhalika inawezekana ukatia shaka, lakini ikawa moja katika hali mbili, ya kuzidi au kupungua, moja ina nguvu, basi ukitia shaka wewe pupia kufanya lile kuwa lile sawa, kisha toa salamu, kisha toa sijida, utasujudi sijida mbili, utatoa salamu alafu sijida mbili utasujudu. Kwa hiyo hali kama hizi katika swala zinatokea. Kwa hiyo tumeona katika hadithi tuliyoisoma hapa mwanzo, hadithi ya Muhammad bin Sirin an Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanyaje? Alipunguza, alizidisha? Na hadithi ya Ibn Sirin, hadithi Muhammad bin Sirin an Abi Huraira, aliswali raka mbili akatoa salamu. Kwa hiyo kazidisha nini? Kazidisha salamu. Salamu imetokea mahali sipake, imezidi. Alichokifanya mwishoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliswali alichokisahau, kisha akatoa salamu, kisha akasujudi sijida mbili. Kwa hiyo kama itakapokuwa umeswali wewe ukazidisha kitu katika swala, kuna kitu kikazidi wakati wa kusujudu sijda sahwi, sijda sahwi itakuja baada ya salamu. Sijda sahwi itakuja baada ya salamu. Na hilo pia tumeona alipowaswalisha salatu dhuhuri, hakukaa tashahud. Sijda sahwi ilikuja kabla ya salam, kwa sababu pana upungufu pale. Amewaswalisha salatu dhuhuri rakaa ngapi? Rakaa nne kama kawaida, lakini hakukaa tashahudi ya kwanza. Amepunguza, amezidisha? Amepunguza. Kwa maadamu pana upungufu pale, basi sijda sahwi itakuja kabla ya salamu. Na ile hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo ni muttafaqun alayhi, niwatajia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha rakaa tano. Alifanyaje bwana? Alileta baada ya salamu au kabla ya salamu? Na alisujudu sijda mbili alafu akatoa salamu. Sasa inakuwaje na wakati amezidisha? Sasa mathalan hata alikuwa amekumbuka, ashatoa salamu, amekaa ameelekea watu, alafu anaambiwa ya Rasulullah, umezidisha rakaa moja. Sasa ageuke akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, haiwezekani. Kwa lazima afanye kitu. Kwa hiyo akasujudu sijda mbili afu akatoa salamu.
Sawa, swali lipo baada zile zinakuwa nje ya swala au ndani ya swala au kwa sababu
Kwa hiyo zipi hizo sasa? Hizo sijda mbili Sasa itategemea katika hali kama hii itabidi iwe salamu baada ya sijida sahwi, katika hali kama hii tuliyotaja. Lakini kama kuna kitu kilichobakia basi atakifanya hicho kitu, alafu atatoa salamu, alafu ndio umefahamu eh? Na katika hali ya shaka atasujudu sijida mbili, sijida sahwi, alafu ndio atatoa salamu kama ilivyokuja hadithi, idha shakka ahadukum kam salla au idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan au arba'a falyatrah ash-shakk, basi na aitupilie mbali shaka, waliyabni ala mastayqan, na ajengee juu ya kile ambacho yeye amekiyakini. Thumma yasjudu sajdatayn, kisha atasujudu sijida mbili kabla an yusallim. Thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, atasujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Na sasa hii shaka hii ndio itakuwa kuna kile ilivyo kutoka kuna ziada. Hii ndio hii shaka hii tunazungumzia, yeye hajui amezidisha au amepunguza, alafu akaona basi yabni ala al-yaqin, al-yaqin huwa al-aqal, akaenda kwenye uchache pale. Akifanya hivyo atasujudi kabla an yusallim. Iko wazi? Lakini kama ikiwa ana yaqini au imetarajjah kwake yeye, basi atatoa salamu